Yaani unajua kila kitu wanasemaga hakuna kitu kizuri wala kitu kibaya definitely, ila inategemea unakifanya kwenye mazingira ya aina gani.
Yeah. Yeah.
Yeah, kiutamaduni wetu, utamaduni wa Bongo, kitu alichokifanya SelemanMwalimu kwenda kule kidogo kinaweza kawa kinaleta mushkeli, yaani kwamba anaendaje kule wakati yeye mchezaji wa Simba na bado kuna tetesi tetesi za yeye kwenda kule.
Context ni shida. Inakuwaje? Za hapa na pale.
Yes, lakini
Mara wanamtaka hawa, mara wanamtaka huyu, mara yupo KMC. Hebu kwanza kabla tujafika kwenye performance ya leo, hivi vinavyoendelea huku nje kuhusiana na SelemanMwalimu, what do you think?
sometimes kwenye soko la ushindani sana sana kama kwenye football kama hivi, kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea timu fulani kuwa strong maybe au kupata matokeo mazuri uwanjani.
Yeah. Yeah. Okay. Well.
Ni hizi mind games hizi. Kuna muda kuna agenda zinasetiwa ili mradi tu kusiwa na utulivu upande fulani.
Okay.
Yes, kwa upande wa SelemanMwalimu unaona kama kuna agenda fulani inawekwa ili watu watoke kwenye focus yao waanze kuhangaika na vitu vingine.
Oh.
Mara sijui anamaliza mkataba na Simba, mara ya yes, ni true kwa sababu Simba sio mchezaji wao, ni amekuja kwa mkopo, ni mchezaji wa Wydad Casablanca.
Yes. Which is true lakini. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Mara Young Africans wanamtaka. Inawezekana pia ni kweli, lakini sasa ni sio timing nzuri yani, ni sio muda sahihi wa kuzungumzia hayo.
Okay. Wakumwongelea.
Yes, ni namna tu ya kutoana kwenye focus hiyo.
Okay.
Tunajuana Bongo hapa.
Yeah.
Ila uzuri ni wanasema wazungu wanasema ni matter of time. Kila kitu tu kitajulikana hapa.
Kitakaa kwenye njia yake.
Yes, mkataba wake wa mkopo ukiisha ndani ya Simba tarehe 30 Juni tutajua sasa kwamba mbivu na mbichi kipi ni kipi.
Tutajua. Yeah. Yeah. Yeah.
Anaenda wapi, anabaki Simba, anaenda Jangwani au anarudi Wydad Casablanca.
Anarudi alipotoka. Yeah.
Yes.
Ahmed Ally anasema Simba sasa kwa kuzushiwa maneno imekuwa yani kawaida. Katolea mfano wa Elie Mpanzu na akawaaminisha wana Simba kwamba ili la SelemanMwalimu pia ni kama lile lile la Elie Mpanzu. Unaungana naye?
Naweza nikaungana naye kwa sababu ni tunajuana Bongo, ni mind games tu hizo zinachezwa. Ni agenda tu zinakuwa watu wanaziseti agenda kwa ajili ya kupush vitu vyao, kutoa utulivu wa eneo fulani.
Yeah.
Yeah, sometimes wewe kukiwa na mvurugano mahali fulani, kuna watu wao ndo furaha yao.
Yeah. Okay.
Yes, yeah. Kuna mtu furaha yake yeye ni kuona tu sehemu fulani hakuna amani. Mtu akikuona huna amani yeye ndo anafurahi.
Na enjoy study.
Yes. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na ukiongelea kesi ya watani wa jadi ni obvious. Ni obvious.
Obvious, yani iko hivyo.
Yeah, iko hivyo.
Yes.
Yeah. Hivi kwa nini alienda KMC kuangalia mechi?
Yeye ni mchezaji, ni kawaida kufuatilia mechi zile.
Hivi so, ni sawa eh?
Hamna ubaya wowote. Kuna msimu uliopita tulikuwa tunamuona Aziz Ki anaenda sana game za Simba Azam Complex.
Hamna ubaya.
Baada ya game unaona Aziz Ki, Jean Charles Ahoua,
Yeah.
Musa Pinpin Kamara, Chamou Karaboue na wanapiga picha nini hivyo.
Wanaenda kuangalia wana enjoy.
Kwa sema kibongo bongo sasa ikishatokea unaenda kama hivyo alafu
Mambo yakaanza kuvurugika.
mambo yakaanza kuvurugika, lazima tu utaona kuna hali fulani hivi nani, lakini sio jambo geni na sio jambo baya.
Pole pole. Sio tatizo. Yeah.
Ni utamaduni wetu.
Kwa
Yaani unajua kila kitu wanasemaga hakuna kitu kizuri wala kitu kibaya definitely, ila inategemea unakifanya kwenye mazingira ya aina gani.
yeah. Yeah.
Yeah, kiutamaduni wetu, utamaduni wa Bongo, kitu alichokifanya SelemanMwalimu kwenda kule kidogo kinaweza kawa kinaleta mushkeli, yaani kwamba anaendaje kule wakati yeye mchezaji wa Simba na bado kuna tetesi tetesi za yeye kwenda kule.
Context ni shida. Inakuwaje? Za hapa na pale.
Yes, lakini tunaona hata Ulaya wachezaji wanatembelea viwanjani, sio kesi.
Unaenda kuangalia game.
Yes. Kwa hiyo inategemea tu na mazingira na utamaduni wa mahali husika.
Kwa hiyo kwa mashabiki tunawapa confidence kwamba swala la mchezaji kwenda uwanjani kuangalia game ya timu nyingine ambayo ni pinzani isiwe kesi kubwa kiasi hicho mpaka
Ni swala la kawaida, sio kesi kubwa. Ni swala la kawaida kabisa. Yes.
well, inatuleta sasa kwenye performance ya mchezo wa leo. SelemanMwalimu hajamaliza dakika 90 na nafasi yake imechukuliwa na winga Elie Mpanzu, anaenda kucheza kama namba 9, na tunajua Elie Mpanzu sio namba 9.
Ndio. Elimu Mpanzu Kibisawala.
Kabla tujaangalia performance yake, au tuanze na performance kwanza, tuende kwenye performance yake afu tutaangalia sababu aliyofanyiwa. Unamrate wapi SelemanMwalimu kwenye performance yake ya leo, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka alipokuja kutolewa?
Kwa upande wa SelemanMwalimu, mshambuliaji kama mshambuliaji tunakupima kwa magoli kwenye neti.
Yes. Kwenye net umeweka?
Kama hujafunga umeassist vipi au umesaidiaje timu kupata ushindi wa magoli.
Well.
Kabla sijaendelea kwenye rate, SelemanMwalimu kwa siku ya leo naweza nikampa 5 ya 10.
Yes.
5 ya 10.
Yes, kwa sababu kama mshambuliaji hajafanya kazi yake ya kwanza ya msingi ya kufunga wala hajatoa assist.
Hajaweka. Wala haja assist.
Kitu pekee ambacho SelemaniMwalimu leo amekifanya kwa ukubwa zaidi ni kuondoa utulivu kwa mabeki wa Namungo.
Yeah. Yes. Mungu ya.
Yes.
Yeah.
The way alivyokuwa anaanza kufanya pressing, yes, tulikuwa tunaona kabisa mabeki hawana utulivu.
Ndio.
Kitu kingine ni unajua SelemaniMwalimu akikaa pale kama striker, then mabeki wale atachukua tension ya mabeki wale, then watu atapata nafasi kwa watu wengine kuendelea na mchezo wakiwa huru.
Yes. Well. Ndio.
Tumeona kama goli la Anicet Oura, inamaanisha kwamba watu walikuwa wanafikiria zaidi, wanafikiria zaidi kumkaba striker kwa sababu wanaamini yeye ndo target man namba 1.
Yeah. Asubiria apewe pasi. Atapasiwa. Ndio.
Yes. Kwa hiyo wakati watu wana attention yao ipo kwa striker, Anicet Oura akastrike akapata goli.
Pata nafasi ya
Yes. Hata pia goli la kwanza wakati cross inapigwa ya kwanza ya Anicet Oura kwenda ndani.
Yes. Yes. Yeah.
Yes. Alikuwa SelemaniMwalimu yupo na beki pale kama wanazozana zozana.
Alimhangaisha pale kidogo.
Yes. Kwa hiyo imepigwa cross ikarudi. Beki hazi tena kumkaba.
Anakumbuka huyu ambaye yuko hapa.
Anakumbuka huyu yupo karibu. Kwa wakati anamkaba huyu Libasse Gueye akajitokeza.
Yeah. Anapata nafasi. Yuko free.
Yes. Kwa hiyo hiko ndo kitu pekee ambacho SelemaniMwalimu amehusika nacho sana kwenye mchezo wa leo.
Ambayo inampa rating ya 5.
Tunampa 5 ya 10. Light kama angeassist zingeongezeka na angefunga zingeongezeka zaidi, kwa sababu ndo kazi yake ya kwanza ya msingi akiwa uwanjani kama mshambuliaji kiongozi.
5 ya 10. Yeah. Kazi yake. SelemaniMwalimu anampisha Elie Mpanzu ambaye pia anakuja kufunga.
Yes.
Sababu ya kutoka SelemaniMwalimu afa anaingia Elie Mpanzu inamaanisha kitu gani?
Kwanza kabisa inamaanisha
Yeah.
Simba Sports Club kuna uhaba wa washambuliaji, hasa hasa mshambuliaji namba 9.
Okay.
Yaani
Yeah.
sidhani kama kungekuwa na washambuliaji wa daraja la juu, I mean namba 9, then kocha anafanya sababu anatoka namba 9 anaingia labda winga, au sometimes kuna game ya TRA alitoka namba 9 akaingia Hussein Mbegu center half.
Yeah. Yes. Winga kucheza kama namba 9 ya uongo.
Yaani kuna vitu kidogo
Kwenda kucheza inakuwa vikai kwenye yaani
kuna vitu havikai. Kwa hiyo kuingia kwa Elie Mpanzu of course ni kwa sababu kwa nafasi ya namba 9 na alikuwa anacheza kama first 9, ni kwa sababu tu ya uhaba wa washambuliaji kwenye klabu ya Simba.
kwa nafasi ya namba 9. Yeah.
Lakini pia yeye ameenda kufanya kile alichoambiwa na mwalimu.
Acha
Yes, ameingia akapata nafasi nzuri akafunga goli. Kwa hiyo tukaona pale ndo unaona kama yes, mwalimu hapa ni master plan. Yes, yeah.
anaelewa, anaijua timu yake vizuri.
Anaijua timu yake na anajua timu yake inahitaji nini.
Yeah. Naam. Well, kwa wachezaji nafikiri Loemba nilikuwa nafikiria kabla tujahama hapo. Je, jinsi Simba inavyocheza na SelemaniMwalimu, sababu anaingia mchezaji ambaye sio striker. Unaonaje Simba inaenda kumalizaje msimu kwa staili hiyo? No striker. Mike atuombei, lakini anaweza akapata injury mtu siku moja mambo yakaanza kuwa magumu tena.
Na yes. Toka Jonathan Sowah amepumzishwa, amesimamishwa, Simba amecheza mechi nyingi sana.
Ndio.
Zinafika hata mechi 10 plus.
Almost. Ukiachana ambazo kucheza nyuma.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo naona wamesha adapt. Yaani washa adapt the way wanavyocheza. Yaani wamesha adapt kabisa. Kwa hiyo nahisi wataendelea kucheza hivi hivi wanavyocheza.
Yeah.
Wataendelea kucheza hivi hivi wanavyocheza.
Ndio.
Maybe labda akipona vizuri Innocent Loemba, kama SelemaniMwalimu atakuwa bado ana changamoto.
Yeah. Yes.
Yeah, mwalimu anaweza kaopt kwenda na Loemba kama mechi ya kwanza ya derby. Tuliona Loemba alifanya kazi kubwa sana akiwa juu pale.
Anaanza na Loemba. Yeah.
Yeah, lakini kama SelemaniMwalimu ataendelea kuwa fit, basi hamna haja ya kumweka bench.
Yes.
Ataendelea tu kucheza SelemaniMwalimu.
Atacheza pale.
Yes, if possible ndo atafanywa substitution, then tutaona hapo the way timu itakavyobadilika namna ya kiuchezaji kutokana na kwamba hatuna mshambuliaji kiongozi.
Yeah. Yes.